Mungu amenipa kibali tena kusimama, ni kwa neema yake, wala sikupanga. Na neno ambalo tunaenda kusimama nalo, kichwa cha somo kinasema sababu saba kwa nini tumeokoka. Unaweza usijue kwa nini umeokoka. Roho Mtakatifu leo anataka tujue sababu kwa nini tumeokoka. Kuokoka ni nini? Kuokoka ni kuhakikisha Bwana wetu Yesu Kristo yupo nasi, yupo na wewe, yupo ndani ya moyo wa kwako. Fungua na mimi kitabu ambacho tunasimama nacho kwenye neno kuu la leo ni Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari ule wa 30 na 31. Anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Mme, sio mta, mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani tunakuwa tumeokoka. Ukikiri Yesu Kristo, mimi kuanzia leo ninaacha dhambi zangu, kuanzia sasa nimeokoka. Amini katika ulimwengu wa roho umehamishwa kutoka sehemu moja na kupelekwa sehemu nyingine. Kama yeye alivyo mtakatifu, na sisi anatufanya kuwa watakatifu. Kwa hiyo wokovu ni sasa. Achana na yule anayesema tutaokoka baada. Wokovu ni sasa, ni juu yangu mimi, ni juu yako wewe kulinda kile ambacho Bwana amekiachilia ndani ya maisha ya kwetu. Angalia sababu kwa nini tumeokoka. Sababu yetu ya kwanza, tumeokoka ili tuishi katika uzima wa milele. Taona pale kwenye kitabu cha Yohana 3 mstari ule wa 16 mpaka 18. Kwa hiyo tunaokolewa ili Mungu asituhukumu, tuishi milele yote. Anayemwamini Yesu hahukumiwi. Kwa hiyo ambaye anatufanya tusihukumiwe ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ili upate uzima wa milele yote lazima kumwamini huyu Yesu. Sababu yetu ya pili, tumeokoka ili tumtumikie Yesu Kristo. Mimi na wewe tumeokoka ili tumtumikie Yesu Kristo. Yohana Mtakatifu sura ile ya 12 mstari ule wa 26. Kumbe kazi yetu ni kumtumikia huyu Yesu na kuacha haya ambayo yapo shetani anayaachilia katika ulimwengu huu, kuacha dhambi zote ili tumtumikie Yesu. Na hakika ukisimama na utumishi mbele za Bwana, Mungu lazima akuheshimu. Yeye aliye mlinzi wa Israeli halali wala asinzii. Kumbe hawezi kunyamaza katika jambo lolote kwa yule anayesimama kumtumikia Mungu kwa bidii. Sababu yetu ya tatu, tumeokoka ili tuishi maisha matakatifu. Nenda na mimi waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 15 na wa 16. Na usiwe mtakatifu wa msimu, kwamba ukiwa hapa kanisani ni mtakatifu kweli kweli, unakuwa yani mtakatifu mpaka unasema yeye, lakini tukirudi kule nyumbani kinywa kimejaa maneno mabaya. Hapana, kinywa hicho hakiwezi kutoa mema na mabaya. Sababu yetu ya nne, kwa nini tumeokoka? Tumeokoka ili tuwe kielelezo cha matendo mema kwa watu wote. Basi nenda na mimi kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 16. Ndio ile, ukiwa mtakatifu lazima tu automatic unakuwa kielelezo, unatakiwa uwe mfano wa kujifunza, yaani wengine wajifunze kupitia wewe. Kwa hiyo usimwangushe Yesu. Vile amekufanya wewe kuwa wa kwanza kuingia katika neema ya wokovu, basi wengine wapate neema kupitia mimi na wewe. Tunaenda namba 5. Kwa nini tumeokoka? Tumeokoka ili tuwalete wengine kwa Yesu. Ili wengine waje kwa Yesu, wananihitaji mimi, wanakuhitaji wewe. Taona pale kwenye kitabu kile cha Mathayo, nenda na mimi Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 7 na wa 8. Hili ni jukumu letu sisi kushuhudia wengine habari za Huyu Yesu. Ukiruhusu kumshuhudia mtu ukamleta sasa hapa kanisani, Mungu ameachilia mamlaka ya kukemea zile roho za giza zinazotesa. Kwa hiyo tumeokoka ili tuwalete wengine kwa Yesu. Shuhudia majirani zako habari za huyu Yesu, shuhudia marafiki zako habari za huyu Yesu. Utaona vile ambavyo kazi ya Mungu inaendelea kwa ubora, tunakuwa vizuri kwa utukufu wa huyu Mungu. Kwa nini tumeokoka? Namba 6, tumeokolewa ili tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu kuwa na sisi hatuwezi kwenye jambo lolote. Ili tuweze kwenye kila eneo, Roho Mtakatifu awepo ndani yetu. Nenda na mimi kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 13 mstari ule wa 14. Ili tuweze kusimama vizuri, kutimiza lile kusudi ambalo Mungu ameliachilia ndani ya maisha ya kwetu, ni lazima kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Natambua kila mmoja ana kusudi ambalo anatakiwa kulitimiza katika uso wa dunia. Huwezi kutimiza lile kusudi kama hautaruhusu ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka umfanye kuwa kiongozi. Anasema Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu. Pale ambapo tumepungua, Roho Mtakatifu anatujaliza hapo kwa nguvu, tunakuwa bora katika kila eneo. Kwa nini tumeokoka? Namba 7 tunamaliza. Tumeokoka ili tufundishe ulimwengu jinsi ya kumwabudu Mungu aliye hai. Nenda na mimi kwenye Zaburi sura ile ya 29 mstari wa 2. Tumeokoka ili tufundishe ulimwengu jinsi ya kumwabudu Mungu aliye hai. Ulimwengu watambue Mungu ni mmoja tu. Anasema furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Kwa hiyo tukimwabudu Bwana, Mungu anafurahi kule mbinguni. Akifurahi sisi tunapata nguvu, kwa sababu anasema furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Umeelewa sasa kwa nini umeokoka? Simama tuombe.